Wito umetolewa kwa jamii kuacha unyanyapaa kwa watu ama familia zenye watoto wenye ulemavu, kwani wao wana haki sawa na binadamu mwingine na wasiwe chanzo cha kuvuruga ndoa kwa sababu ya kuzaa mtoto wenye ulemavu. Hayo yamebainishwa na afisa ustawi wa jamii wa jiji la Tanga, Josia Kangasa, wakati wa semina elekezi kwa wazazi na walezi wenye watoto wenye ulemavu iliyoandaliwa na kituo cha vijana na watoto wenye ulemavu cha YDCP. Amesema kwa sasa kumekuwa na wimbi la ndoa kuvunjika kutokana na wazazi kuzaa mtoto mwenye ulemavu.
Yaani anapopatikana mtoto mwenye ulemavu, na ukijaribu kufanya utafiti hapo, wakina mama wengi wametelekezwa na akina baba, na hata kama hajatelekezwa baba hawezi akaongozana na mama. Unaona, kwa bado kuna changamoto, swala la unyanyapaa bado ni kubwa sana, lakini asilimia karibia 90 za familia zenye watoto wenye ulemavu, mara nyingi huo mzigo wameachiwa kina mama, kina baba wamekimbia au wametelekeza kabisa. Wito wangu kwa jamii, unapopata mtoto mwenye ulemavu, hayo ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tushikamane baba na mama katika kumlea huyu mtoto ili kuhakikisha kwamba anapata malezi yaliyo bora kama watoto wengine.
Kwa upande wake, mwanasheria kutoka Chama cha Wanasheria Wanawake, Emiliana Mwisomba, ameitaka jamii kuendelea kuwapa kipaumbele watoto wenye ulemavu na kuacha kuwanyanyapaa.
Ni kama hivi, tunatoa elimu kwa watu mbalimbali na kusisitiza vile vitu ambavyo sheria inasisitiza. Unaona, haki mbalimbali ambazo tunaziona ni za muhimu, ambazo wengine wanaona kama sio za muhimu kwa watoto walemavu, lakini ni za muhimu kwa watoto wote. Kwa mfano haki ya kupata elimu. Tunasisitiza kwamba mtoto kama ana disability yoyote, lakini hawezi kukatazwa kwenda shule. Mtoto kwa mfano hana mguu, ndo asiende shule? Anatakiwa na yeye aende shule. Na vivyo kuna shule mbalimbali zimeanzishwa, na pia Tanga nimeona kuna watu mbalimbali ambao wameanzisha hizi faculties mbalimbali za kusema kwamba kama mtoto ana matatizo haya ya akili anawekwa hapa, wale walemavu ambao hawawezi kabisa kutembea wanawekwa hapa, na mambo yanaenda, unaona. Na katika sisi kupiga makelele kuhusu hawa watoto ndio tumeona hata serikali yetu ilisikia na ikafanya marekebisho kwenye vitu mbalimbali. Zamani ilikuwa huwezi kuona kama kuna jengo limejengwa likawa linasema walemavu kupita, ilikuwa hamna. Lakini sasa hivi tunaona mambo yamebadilika, kwa sababu tunaona mpaka sasa hivi watoto wengi wenye ulemavu wako mashuleni wanasoma, sio kama zamani walivyokuwa wanafungiwa ndani.
Naye mtetezi wa watu wenye ulemavu ndani ya jamii, Priska Mwakasindile, kutoka kituo cha vijana na watoto wenye ulemavu cha YDCP, ameeleza malengo ya kuwakutanisha wazazi hao.
Ulemavu ni sehemu ambao huwezi kumwambia mtu au mtoto wangu hawezi kujielewa kwa sababu ana changamoto hii. Lakini kumbe ulemavu ni kitu ambacho kina kuwepo maisha yake, lakini pia kina uwezo wa kuelimika na mtu anaweza kujisikia yuko vizuri endapo utamchukulia kama mtu wa kawaida. Kwa hiyo tunahakikisha kutoa elimu kama hizi kwamba watoto wenye ulemavu wana haki sawa na watoto wengine, na sana tuwalee, tuwapende na tuonyeshe upendo ili waweze kutoa ule mchango katika familia, kimchango kwenye jamii na taifa kwa ujumla. Na asiweze kukaa tu yuko peke yake na mzazi ukiwa anatoa support kwa mtoto kama yule. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni hilo kwamba wazazi wana changamoto sawa, lakini waangalie kwa karibu. Sasa kipindi cha hiki cha ukatili ambacho kimekithiri kwa hiki, yani miaka ya ukatili, watoto wenye ulemavu ni mara mbili yake. Sasa kama baba na mama hamtamjali mtoto kumuuliza umetoka wapi, umerudi nyumbani saa ngapi, umeoga hujaoga, hujamkagua hata mwili wake, muda mwisho wa siku nakuja kuvuna ambacho hutakiamini kwamba mtoto wako amefanyiwa kwamba ni sehemu ya mazoezi kwa wale vijana waharibifu. Kwa tunafundisha kwamba wawe na ulinzi wa karibu sana, hasa na watoto wenye ulemavu. Wengine hawajui kujieleza, ndio wenye ulemavu wa akili, ambapo saa yote utakachomtendea chochote anaona ni sawa.
Nao baadhi ya washiriki wametoa maoni yao mara baada ya kupata semina hiyo.
Semina imetusaidia kiasi kikubwa. Kwa sababu gani? Mimi kweli nina mtoto mlemavu, lakini nilikuwa sijui wajibu wangu. Nilikuwa najua asubuhi ni kumwamsha, sijui na kufanyaje, lakini kumbe yule mtoto ana haki zake. Umeshanielewa? Kwa hiyo kwa hii semina leo nimejua haki za mtoto wangu, kwamba yule ni kama mtoto wa kawaida, kama vile mlivyomsikia madamu alivyozungumzia. Kwa hiyo imenisaidia kiasi fulani na imenipa mwongozo. Tena natamani hata huyu madamu ingepewa muda zaidi ili tukajua yale mambo ya ndani zaidi.
Mtoto mlemavu usione kwamba ni kitu ambacho hakistahili. Mtunze, mlee, mchukulie. Unapozidi kusema mlemavu anazidi kuwa mlemavu, lakini ukimpeleka shule, ukimfundisha, ukimpa nafasi, ukila naye, ukamfurahisha, ukaongea naye vizuri, ukamtoa kama ni unataka kutoka out, usimwache, nenda naye. Kama hawezi kusimama, ukakaa naye mahali pa chini, ukala naye, ukacheza naye, ukamletea vitu vya kucheza, ule ulemavu unapungua na yeye anaanza kujiona kwamba anastahili kuwepo katika familia, lakini katika jamii na ni miongoni mwa watu.
Endapo jamii ikielimishwa mara kwa mara, itaendelea kuepusha unyanyapaa na kuwapenda watu wenye ulemavu. Hii ni Mwambela Online TV. Mimi ni Dominic Maro.